Maombi ya kuondoa tatizo la upungufu wa damu mwilini. We mama mjamzito, mara nyingi ukishika mimba unapata changamoto ya kupungukiwa damu. Wewe baba, wewe mama, saa zingine kuna tatizo ambalo linalokusumbua mara kwa mara unapungukiwa na damu. Basi sikiliza maombi haya, yatakusaidia. Kwa kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na imani, Mungu anaenda kukupigania changamoto. Changamoto inayokusumbua inaenda kuisha. Amini tu, Mungu atakupigania. Maana yawezekana umeenda hospitali mara kadha wa kadha, lakini basi bado hiyo changamoto inakusumbua, umepewa dawa, bado hali iko vile vile. Basi njoo kwa Yesu, naye atakuponya hilo tatizo lako. Amini tu, Mungu atakupigania. Basi kokote kule uliko, hebu andaa tu moyo wako kwa uaminifu kwa ajili ya kupokea nguvu ya Bwana iweze kushuka ndani yako, ili kwamba hiyo roho ambayo inayokusumbua, hilo tatizo la upungufu lipate kuondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, asante Bwana kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante Bwana kwa kutukusanya tena mahali hapa muda huu na saa hii. Tunasema asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Baba, tunalibariki jina lako, tunakutukuza mfalme wa amani. Naleta watumishi wako e Bwana wenye changamoto ya kupungukiwa na damu mara kwa mara. Basi e Mungu, nakabidhi changamoto yao na ikabidhi kwako e Bwana. Achilia nguvu ya uponyaji ili wakaweze kupona watumishi wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako, asante Mungu mwenye nguvu. Achilia sasa damu ya Yesu Kristo itembee. Damu ya Yesu Kristo itembee kwenye mwili wa watumishi wako e Bwana. Kila roho yote iliyonyonya damu, hilo pepo joka, hilo pepo joka linalonyonya damu, linalonyonya damu, linalonyonya damu, linalonyonya damu, tunalipua kwa moto wa Mtakatifu, tunalipua kwa moto wa Mtakatifu, tunalipua kwa moto wa Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo itembee sasa. Damu yenye moto, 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 kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu. Oh, katika jina la Yesu, kila roho yote iliyokamata tumbo, iliyokamata mwili, inayoachilia roho za upungufu, roho za upungufu wa damu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hao majoka, hao majoka, hao majoka, hao majoka, hao majoka wanaokunywa damu, wanaokunywa damu, wanaokunywa damu, tunawalipua kwa moto marefu, tunawalipua kwa moto marefu, tunawalipua kwa moto marefu. Oh, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto. Oh, ni moto lao, oh, ni moto lao, oh, ni moto lao. Hilo pepo joka, hilo pepo joka, hilo pepo joka. Oh, linalonyonya damu, linalokunywa damu, linalokunywa damu, linalokunywa damu, tunalipua kwa moto, kwa moto marefu, kwa moto marefu, kwa moto marefu. Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto, ni moto lao, ni moto, ni moto lao, ni moto, ni moto lao. Hao majoka, hao majoka, hao majoka, hao majoka, yachomoka majoka, yachomoka majoka, yachomoka majoka. Oh, wanaonyonya damu, wanaokunywa damu, wanaokunywa damu, wanaokunywa damu. Oh, kuanzia sahihi, kuanzia sahihi, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye tindikali, damu yenye tindikali, kwa mapepo wote, kwa mizimu wote, kila roho yote iliyoachiliwa kwa ajili ya kunyonya damu, kwa ajili ya kunyonya damu. Baba, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Oh, natangaza uzima kwa watumishi wako, natangaza uzima, natangaza uzima.
Uzima, natangaza uzima. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itembee sasa, itembee sasa kwenye mwili wa mtumishi wako, kwenye mwili wa mtumishi wako, kwenye mwili wa mtumishi wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye ushindi, damu yenye nguvu. Oh, hao majoka, hao majoka, hao majoka, majoka, oh, wanachomoka, oh, wanachomoka, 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 hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili, nao wakamshinda kwa damu na kondoo. Oh, hao majoka, oh, hao majoka, mapepo joka, mapepo joka, wanaokunywa damu, wanaokunywa damu, tunalipua kwa moto mrefu, tunalipua kwa moto mrefu, tunalipua kwa moto mrefu. Oh, ni moto, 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 ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana. Tunalipua hao majoka yote, hao majoka yote. Oh, hiyo roho iliyotumwa, iliyotumwa kukamata, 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 kukamata lango la afya, kukamata lango la afya. Oh, wakapata kuachilia, wakapata kuachilia, wakapata kuachilia, wakapata kuachilia, wakapata kuachilia, wakapata kuachilia, wakapata kuachilia. Oh, na hiyo damu ikapata kuongezeka, ikapata kuongezeka, ikapata kuongezeka. Oh, kwa kiwango kile kile kinachotakiwa, kinachotakiwa, kwa kiwango kile kile kinachotakiwa. Oh, katika jina la Yesu Kristo, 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 damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu. Oh, inatembea damu Yesu, inatembea damu Yesu, inatembea damu Yesu kuanzia utosini, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye tindikali kwa mapepo yote, kwa mizimu yote, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu. Oh, hao majoka tunanyosha damu Yesu, tunanyosha damu Yesu, tunayeyusha yote, tunayeyusha kwa damu Yesu, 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 tunayeyusha kwa damu Yesu. Oh, yanayeyuka, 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 mapepo joka, mapepo joka, mapepo joka. Oh, mapepo nyoka, mapepo nyoka. Oh, tunayeyusha, tunayeyusha, tunayeyusha kwa damu Yesu, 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 kwa damu Yesu. Inapenya damu Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ni damu yenye moto, ni damu yenye moto, ni damu yenye moto. Hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili. Oh, yule amekaa kwenye tumbo, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi. Oh, wanaonyonya damu, wanaokunywa damu, wanaokunywa damu, wanaokunywa damu. Oh, na walipua kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunawalipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Oh, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Oh, unateketeza hizo roho, zinateketea hizo roho, zinateketea hizo roho, zinateketea. Oh, zinachomoka, chomoka, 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 chomoka katika jina la Yesu Kristo. Ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo. Damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye moto. Wanachomoka, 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 hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Oh, ni moto wa Bwana. Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili, hawawezi kustahimili. Oh, wanateketea wote, wanateketea wote, wanateketea wote. Hao mapepo joka wanaokunywa damu, wanaonyonya damu. Oh, tunawalipua wote kwa moto mtakatifu na kwa damu Yesu, na kwa damu Yesu, watoweke wote, watoweke wote, watoweke wote, watoweke wote, watoweke wote katika jina la Yesu. Oh, natangaza afya njema, natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru, natangaza afya njema. Pokea afya njema, pokea kuwekwa huru, pokea afya njema, pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, na hiyo damu sasa, na hiyo damu sasa ikapata kuongezeka, ikapate kuongezeka, ikapate kuongezeka, ikapate kuongezeka. Oh, kwa kiwango kile kile ambacho Mungu amekusudia, ambacho Mungu amekusudia, kwa kiwango kile kile. Oh, huo upungufu utoweke, hiyo roho ya upungufu itoweke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru na kutukuza. Asante kwa matendo yako makuu Bwana. Asante kwa kuwa Mungu, hata yale ambao Mungu hatujayaomba, lakini we Mungu unaachilia nguvu na uponyaji. Nasi tunaamini Bwana Ya kwamba utaenda kutenda sawasawa na neno lako na jina lako Mungu likapate kutukuzwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mwenye pumzi aseme amina. Basi kwa maombi haya, yawezekana kuna hali yote umeisikia, aidha kuna vitu kutembea, au saa zingine kuna namna fulani, kuna msisimko umejisikia, maana yake kwamba maombi huwa hayaendi bure. Amini kabisa Mungu atakufungua na atakuweka huru. Endelea tu kuomba, lakini pia kama utajisikia tofauti zaidi, basi unaweza ukatupigia kwenye namba zetu za simu ambazo zinazopita hapo kwenye skrini. Tutakuhudumia. Weka tu vocha yako, tupigie, tutakuhudumia bure kabisa, wala hamna gharama yoyote. Ni wewe mwenyewe kupiga simu tu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Francis Mabina. Endelea kutufuatilia hadi wakati mwingine. Bye bye.